Karibu, naitwa Johannes John na karibu kwenye darasa la leo. Darasa la leo tunaenda kuangalia ukiweza kuona hivi vitu kwa mwanamke, jua sasa wewe usisumbuke kabisa hata kusema naye neno hata moja. Jua mwanamke huyu yeye anachokihitaji tu ni kusikiliza kauli yako. Je, tunaenda au hatuendi? Tunafanya hatufanyi? Unakuja nyumbani au hauji? Kwa hiyo yeye kwake yeye mawazo amesha ya set kabisa. Sasa hii huwa inatokea kwamba inawezekana mwanamke mlishakutana, mmeshazungumza vya kutosha, mmeshapiga stori za kutosha. Sasa wewe mwanamke kwa mwanaume basi hauchukuagi action ya kumwambia basi twende. Sasa kwa sababu unachelewa au hujawa interested au bado unamhitaji kwamba aje aolewe na wewe, basi hutaki kumchezea au una maadili fulani ya kuhitaji kutunza ile heshima ya mwanamke, basi unakuta unachelewesha mambo. Sasa ukiona hizi ishara, jua sasa mwanamke huyo yeye anakulazimisha sasa useme twende, anakulazimisha sasa mimi nataka, ila hataki kusema kwa mdomo, ila asije akaonekana aidha ni mtu ambaye hana heshima, hajiheshimu na anapenda sana, ana tamaa sana za tendo la ndoa, basi anafanya vitu ambavyo hakika yani vitakulazimisha iwe siwe uweze kukutana naye kimwili. Sasa ukishaona ishara hizi, wewe jifanyie tathmini. Je, wewe maisha yako unayachukuliaje? Mwanamke huyo je, unamhitaji au huna mpango naye? Je, wewe unahitaji nini? Sasa ukishajua majibu, ukishajibu vizuri maisha yako unahitaji nini, sasa hapo ndo utaweza kuchukua hatua. Lakini kwa upande wa mwanamke, yeye yuko huru, ameshajiachia na tayari yupo tayari kufanya jambo lolote ambalo utasema twende au tusende, tufanye au tusifanye. Sasa ishara hizo ni zipi? Ishara ya kwanza kabisa ukiiona kwa mwanamke unashangaa kwanza jicho alivyolilegeza, yani kama mboga ya mrenda. Sasa ukishamuona mwanamke jicho limeshalegea kama mboga ya mrenda, yani ameshalegeza jicho, utashangaa useme oh my god, ina maana kuna kitu gani hasa kimemwingia kwenye jicho? Labda ni mdudu, lakini mdudu unashangaa haumuoni. Au unashangaa unaanza kujiuliza maswali, what is this? Mbona mwanzoni tulikuwa tunaongea wote, tuko vizuri, tuko fiti, nini kimetokea? Unakuwa uelewi. Lakini jua sasa mwanamke huyu anafanya kila mbinu zozote zile ili akutege uingie kwenye mkenge. Lakini jambo la pili ambalo utaweza kuliona, usijue mwanamke huyu sasa anafanya kila timbwili ili mradi anifanikisha, anitege, japo haniambii. Unashangaa anakurukia mgongoni mkitembea. Yaani mlikuwa mnatembea mnatembea, anajibakiza nyuma, aidha ajifanye kama anaokota kitu. Unashangaa unatembea mara anakurukia, anakushika, anakubebea, anabembea mgongoni mwako. Sasa ukishaona hizi ishara, ina maana yeye anachokilenga nini pale? Kwamba akugusishe sasa viungo vyake ili usikilize ule ulaini wake, na hii iwe tayari kukupelekea ishara na taarifa kwenye ubongo na kurejea kwenye vile viungo ambavyo huwa vinatoaga stimu haraka, ili sasa uweze kuchukua maamuzi aidha ya kukubali lile kusudi analolihitaji. Sasa wewe mwanaume, angalia wewe unataka nini, na kama sio mtu ambaye una malengo naye, it's better uache, kwa sababu utajiingiza kwenye matatizo. Lakini jambo la tatu ambalo lazima uliangalie kwa makini, na hili ukiliona ishara hii, jua sasa huyu mwanamke sasa yeye anachokihitaji ni kumwamrisha tu fanya jambo na aseme yes, ndiyo mimi nafanya. Unashangaa mnatembea au mmekaa sehemu, yeye anakulalia, anakuegemea, anajifanya kama kachoka chokolo ya mbali, anajifanya kalewa kabisa, kama kanywa pombe ile kali sana. Lakini nia na madhumuni ni kutaka kwamba akulalie ili sasa utengeneze mazingira ya labda mpo chumbani au mpo sehemu fulani ambayo umepumzika na mpo wawili. Sasa ukishaona hii ishara, jua huyu anafanya kila mbinu ili mradi akupate na kunase ili mfanye jambo. Sasa lazima utafakari, je, mwanamke huyu ana nia gani na mimi? Usikubali ovyo ovyo, kwa sababu inawezekana iwe ni chanzo cha kunasa mafanikio yako, kunasa nyota yako na kukuharibia maisha. Lakini jambo la nne ambalo ukiliangalia utajua sasa mwanamke huyu ni hatari na kuna jambo linataka kuingia. Unashangaa na kulalia mgongoni.
Lakini pia muda mwingine hata akikulalia mgongoni, muda mwingine anakufunika macho, yani anakuja kama ananyatia taratibu taratibu, hujamuona, anakuja anakunyatia mgongoni, anakufumbisha macho kwa sababu aidha alikuona somewhere. Sasa ukishamuona huyu mwanamke ameanza mambo kama yale, jua huyo sasa anakuhitaji kwa lazima, anatengeneza mazingira, atengeneze kumbukumbu kwenye ubongo wako, ili hata ukienda sehemu uanze kumwaza, hivi alinishika hivi, nini kiliendelea nini? Kwa hiyo hiyo anatengeneza ukaribu wa lazima ili aweze kupata jambo kwako. Lakini jambo la tano ambalo ukiliona useme sasa hii ni hatari, unashangaa anahisi kuchoka na anahitaji apumzike kwako. Yaani mlikuwa mnapiga story, either mlimuita somewhere, sasa yani unashangaa hamna kitu chochote kilichochosha, labda hamjafanya kazi, hamjalima, hamjafanya kazi, hamjaandika, yani hamna chochote ambacho kimeweza kuleta uchovu, lakini yeye anajifanya amechoka na anahitaji kupumzika. Na kupumzika wapi? Anasema ngoja nikalale kidogo kwako, basi baadaye nitaondoka. Sasa unashangaa akiondoka, ndo wale wale unashangaa akiingia tu kwako analazimika, hatoki kabisa mpaka umuoe. Au mwingine basi utashangaa analazimisha mpaka mfanye tendo, kwa sababu mwanaume ni rahisi sana kulegea inapokuja kwenye hilo tendo, tofauti na wanawake. Sasa wamekukuta wewe ni sufuria, sasa unachemka faster, sasa unahisi nini kitatokea? Kwa hiyo ningependa uweze kutambua hizi ishara na haya matendo ya wanawake ambao wanaweza wakufanyie, ya kukulazimisha, ya kufanya uamuzi, ya kukufanya ufanye maamuzi ambayo yawezekana ya gharimu maisha yako. Kwa hiyo kuwa makini na kila kitu, ishara unazoziona kwa mwanamke, kama haujawa tayari na hauna malengo naye, kwa sababu huenda iwe ni kitu cha kugharimu maisha yako, afya yako, uchumi wako na maisha yako yote kwa ujumla. Asante sana kwa kuangalia.